Hali gani na habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji wa Afrat Online TV, karibu katika taarifa zetu na matukio mbalimbali ambayo tunakusambazia. Mimi mtangazaji wako Asma Muhidin nikiwa na mpiga picha wangu Rauhia Fundi. Leo hii tupo Chuini, wilaya Magharibi, mkoa mjini Magharibi, na hapa utapata kufahamu mambo mbalimbali ikiwemo jinsi gani Maria akifanyiwa unyanyasaji. Ili kupata kujua kwa undani zaidi yote hayo, ungana nami mtangazaji wako Asma Muhidin nikiwa na mpiga picha wangu Rauhia Fundi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Afrat Online TV.
Naitwa Maria Mbusiona, nakaa Tabora, wilaya ya Kaliua. Ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 31 ndo kakake na mimi, kakake na dada akaja kule nyumbani akanichukua, nikapanda gari saa 6 usiku kupelekea huku kuja huku Zanzibar. Nilivyokuwa nimepandisha hilo gari ndivyo nilivyokuwa nimetoka nyumbani. Nilivyokuwa nimetoka, tulivyofika huku tukawa tunaishi vizuri na dadangu Daupe, tunaishi vizuri hadi mwezi wa 12 sote tukaondoka tukaenda huko nyumbani kwetu.
Usimtoe, ilaze simu, angalia nilivyofanya bistopisha, ibonyeze huko,
Tulipofika huko nyumbani kwetu tukaishi tu vizuri.
eka kama ilivyo, usimtoe mtu anakamata maiki.
Mwisho wa siku tukarejea huku. Tuliporejea huku ilikuwa mwezi wa 12 ile ndio tukawa tumerejea tarehe 24. Tulipofika hapa ndani, Daupe akasema 10,000 yake haioni kwenye pochi yake, akasema kuwa mimi nimeiba 10,000 yake. Kamwambia mimi sijaiba. Siku hiyo tulivyokuwa tumetoka safari mpaka tulipofika hapa nyumbani hatukuwa tumekula, na siku hiyo hatukula mpaka jioni. Ilipofika usiku ndo tukala, tukawa tumelala. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 12 ndo tulikuwa tumefika, tumetoka Tabora. Tulipofika huku ndo siku hiyo tulipogombana, tukagombana tena kuhusu 10,000 yake hakuiona, mimi mwenyewe sikuiona 10,000. Basi tukaendelea tukaishi vizuri, tukaishi vizuri miezi yote hiyo. Ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 20 na sikumbuki ilikuwa tarehe 20 na ngapi, ndo tukagombana na Daupe kisa 1,000 yake ilikuwa mezani, nikaichukua. Ndo nilipokuwa nimeichukua tukagombana. Tulipokuwa tumegombana, mimi alivyokuwa ananishika na nikwarua, na mimi nikawa najizuia ili asinipige, maana mimi sikuwa na hatia, sababu 500 yangu ilikuwa kwake. Yeye ndo hakuelewa, sijui alizunguzia tu mimi sifahamu. Baada ya hapo tukakwaruana usiku huo. Asubuhi yake tulivyoamka, hiyo 1,000 yake nikaenda nikaichangisha usiku huo. Sikumbuki ulikuwa ni usiku wa saa ngapi, lakini ulikuwa ni usiku mkubwa kidogo, kama sio saa 3 ilikuwa saa 4 humo. Nikaichangisha, nikaja nikampa 1,000 yake. Usiku huo tukalala. Tulivyoamka asubuhi, gesi ikawa haipo, ikawa imekwisha. Ilipokuwa imekwisha hiyo gesi, ulikuwa mkaa kidogo, ndo akaniambia niamke hiyo asubuhi nije nimpashie mtoto maji ili anywe maziwa. Nimekuja hapa nje kumpashia mtoto. Baada ya hapo akaanza kufoka kuwa kile kinania cha kile kichwa cha gesi kimeharibika, imekiharibu mie. Nikamwambia, nikajichoma na sindano ambayo alivyokuwa amenyang'anya nguo zake kazichana chana. Nikawa sina nguo nyingine za kuvaa, maana nguo zangu zimetatuka. Kwa nikachukua ile sindano nikawa nashona zile nguo zangu ili nipate kuvaa. Ndio yeye akaja akasema vipi, akasema kuwa angalia sindano mwanangu ataimeza. Niambia, aliniambia ndio, nikamwambia sawa, nitaiangalia. Sasa siku hiyo nikaa nafua bafuni, nikaishasahau kama ipo kwenye tembela hapa hiyo sindano, nikaikanyaga. Nilivyoikanyaga ikachoma huku mguuni, ikaingia kwa ndani saa na kile kinyanya chake kipo ndani, kilichoenda nacho tulichopewa hospitalini.
Tena ye mwenye Daupe hata atubu hata alani vipi, ye mwenye aliniambia nitafanya kazi miezi 3 kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6 kulipa gharama zake za mguu, wa 7 na wa 8 nitafanya kazi kwa ajili ya nauli ya kurejea nyumbani kwetu, kwa sababu hawezi kumpa mtu nauli hajafunga mwaka, pia hana hiyo pesa kuchezea. Kwa maana kuna mdada mwingine anatakiwa arejee aje hapa nyumbani kufanya kazi ko mimi ndo nitajirudisha kwetu na pesa yangu hiyo nitakayokuwa nimefanyia kazi, maana wote Wazanzibari hakuna anayerejesha mtu hajafunga mwaka. Ndio tukakubaliana hivyo. Sasa mama jana alipokuwa ananiambia, akaniambia kuwa bora hata angekuwa amekwambia ulipe huo mguu, pesa ya nauli atakupa wao. Ndio mama akasema nishaongea na mko wako, atatuma mtu aje huku, aje mpaka kwa huyo mama wayaongee, kama alipo pesa ya mguu akupe nauli sawa. Tukawa hivyo tumeongea na mama yangu, akaipa analia tu, akakata zake simu.
Naitwa Upendo Alois Kunde, naishi Chuini Jitini.
Na huyu binti kwa sasa hivi watakapokuja askari hapa itabidi.
Haya, kwa upande wa nini, kwa kufungiwa ndani, sijawahipo hata siku moja, ila leo ndo ilikuwa mara ya kwanza kumfungia ndani, kwa sababu jana ndiyo aliondoka. Na ilikuwaje akaondoka? Huyu msichana alipata jeraha ndani chini ya mguu wake. Mimi toka ni amefika, mimi nilishakuwa nikimwambia Maria, hizi sindano, maana mamangu marehemu alikuwa akishona nguo, kwa ndani ya nyumba alikuwa akiwa na vitu vyote vya cherehani, bobili, nyuzi, sindano alikuwa nazo ndani ya nyumba. Nikamwambia Maria, sikukatazi kushika hivi vitu, lakini nakwambia hivi vitu vinachoma, hivi vitu vinaharibu nini mili ya mtu. Haya basi, wewe ndio mfanya nini? Wewe ndio mtu mzima unajitambua. Je, haya yule mwanangu akija akaja ikamchoma ile sindano au akaja akaichukua akaimeza mdomoni, inakuwaje? Atakuwa ni mtoto au ni marehemu? Ilivyokuja kuwa sintofahamu ni kuhusiana na mguu, na mguu mwenyewe sio mimi niliyomsababishia, sio mimi niliyokuwa ninamfanya nini, ninamwambia. Kila siku nilikuwa nikimuonya, na nilikuwa nikimuonya mimi simlengi nani yeye, kwa sababu yeye ni mtu mzima, namlenga yule mtoto wangu ambaye hana akili. Sikia la mkuu huvunjika guu. Kila kitu nilichokwambia kuwa hichi usifanye, huwa mkubwa wako akikwambia kaona mbali, usifanye na usifanye kweli. Haya, angalia sasa hivi ulivyokuwa umepata hiyo sindano. Haya, twende ukachanwe. Akaanza kuwa analia. Nikamwambia unalia nini? Twende ukachanwe. Haya, kufika hospitali nikaongea na simu na mama yake, nikamwambia kweli nini huyu tumemleta hapa, tuko hapa hospitali sasa hivi, itabidi hizo gharama atatoa yeye, kwa sababu mimi nitakuwa sihusiki tena na msiba huu, kwa sababu nishakuwa kila siku hii pesa nini, haya maneno nakuwa naongea kila siku nayaongea, na si leo tu, kila siku, na mpaka nikaja nikakuripotia kuwa mtoto wako huwa hasikii. Wewe mwenyewe kwa mdomo wako kaniambia kuwa wewe kama hakusikii kwa maneno huo unampiga. Nikakujibu kuwa Maria hawezi kupigika isipokuwa labda mpigane. Hili unaliona hili la Maria, na kama ukitaka aje athibitishe na aseme uongo au ukweli.
Asha Salum Hame ni mratibu wanawake na watoto katika shehia ya Chuini. Huyu mtoto siku ya mwanzo aliletwa hapa alitoka kwa Mheshimiwa Sheha, na yeye Sheha mwenyewe alipelekewa na Wasamaria Wema, kwa sababu huyu mtoto hapa hana jamaa, aliletwa kama ni mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo baada ya kuletwa kule kwa Mheshimiwa Sheha, Mheshimiwa Sheha yule alompelekea kule, yeye Mheshimiwa Sheha akanipigia simu ili huyu mtoto anakuja na huyo ambaye nini anamleta. Kwa hiyo akaja akafika hapa huyu mtoto nikampokea, ilikuwa kama jioni kama saa 12:30 tena. Nikampokea. Badala ya kumpokea nikaanza kumuuliza labda huko kimekutokea nini, akaanza kunielezea kwa ufupi. Kwa ufupi ni manyanyaso ya ndani ya nyumba.
Ambao alikuwa akiyapata huyu mtoto, na kikubwa hasa anachosikitika ni kama alipata mtihani wa kujichoma na sindano, baadaye akapelekwa hospitali ya Rahma. Alipopelekwa hospitali, ikabidi yule bosi wake akasema zile gharama zile ambazo huyu mtoto alizotumia kwa ajili ya matibabu, bosi wake huyu mtoto afanye kazi bila kulipwa kwa muda wa miezi 5 ili alipe gharama zake, kwa sababu mtoto tena alikuwa anadai kutokana na hali anoishi na bosi wake imeshamchosha. Kwa hiyo anadai pia anataka ende zake. Kwa hiyo bosi wake akamwambia ikiwa ni hivyo, miezi 3 itabidi ulipe gharama, miezi 2 itabidi ndio ufanye nauli ya kwenda kwa huyu mtoto. Anasema anatoka Tabora na umri wake mtoto huyu ni miaka 16. Kwa hiyo hichi nacho kikamuathiri huyu mtoto kuambiwa kama yeye ajihudumie mwenyewe wakati kapata mtihani pale. Ikisha pia hata nauli ya huko kwenda kwao pia ajitolee yeye mwenyewe. Kwa hiyo afanye kazi pale kwa muda wa miezi 5 bila kulipwa chochote, ili ule mshahara wake ndo ukidhi kwa yale mahitaji ambayo anatakiwa kuyapata kwa pale kwa muda huo.
Mimi nawahusia wanapoleta wafanyakazi wao waripoti kwa masheha ili kusudi kuepusha mambo maovu, mambo ya udhalilishaji, wasiwadhalilishe wafanyakazi. Lakini kama ataripoti kwa sheha, tutakuwa tunajua tatizo liko wapi na mtu mwenyewe yuko wapi. Serikali na washauri serikali waweke mkakati wa kuwa wale mabosi wanaoleta wafanyakazi waripoti, wahakikishe wameripoti kwa masheha, wajulikane watu wao.
Natumai umepata kujua mambo mbalimbali katika eneo hili. Nikukumbusha kuwa katika kipindi hichi ulikuwa nami mtangazaji wako Asma Muhidin, nikiwa na mpiga picha wangu Rauhia Fundi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Afrat Online TV.